Uliniandama.
Huyu mwanamke ambaye kwa sasa ndo mke wake, ile mimba aliyokuwa nayo ni ya kwangu.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Asante Mungu, wewe Maina umenisikia, eti umenisikia. Umemsikia mwenyekiti anavyoongea. Oya we, wewe, we binti. Yaani kumbe wewe unazagamuliwa na mwenyekiti unapata mimba, alafu mwisho wa siku oh, mimba yako chumvinyingi. Uzuri nishafahamu mimba ya mwenyekiti hiyo. Sawa eh? Pale unang'oka. Ulivyokuja muda ule pale ule. Ah, umenipiga virungu sana, nimekuachia buku langu. Oya, mchezo umeisha hapo. Mwenyekiti, mimba yako utaelea ile pale. Kiufupi mwenyekiti, mheshimiwa. Wewe hauna sinduli? Hauna matatizo yote sababu unakufa leo au baadaye hakuna. Mimi ndo nilikuwa nimekuchola hapo na rangi nyekundu tena nimejikata na kiembe kafanya ngwanja wakati umelala. Ndio hivyo yani.
Nisikilizani, nisikilizani wanakijiji wangu. Mimi nilikuwa nawatania tu.
We hujatania. Wewe ni shetani. Jamani, anafaa kuwa mwenyekiti wa kijiji chetu huyu?
Hafai. Hatumtaki mwenyekiti. Hatumtaki mwenyekiti. Hatumtaki mwenyekiti. Hatumtaki.
Umeona afande? Umeona kama nilivyokuambia, chumvinyingi huyu ana kitu. Ana kitu huyu, anatufaa.
Kweli nimeamini una uweledi na hii kazi. Na mimi nishaenda kujishusha nyumbani kwake. Mambo hapa.
Maisha.
Tulia hapo ulipo hapo, tulia.
Tulia bwana. Kuanzia leo mwenyekiti Nyau hatumtaki. Tunamteua mwenyekiti ni Chumvinyingi.
Wewe, kuna kitu umesahau humu ndani? Kuna kitu ukiwa labda umeibiwa? Changanya mbaliga.
Kabisa shemeji yangu. Usinifanyie hivyo. Wewe ndio mtu kunisaidia mimi. Afu isitoshe mwenyekiti aliongea tu jana maneno yale. Hii mimba ni ya kakako Chumvinyingi. Nisaidie shemeji yangu. Nisaidie mimi, nitaenda wapi?
Shemeji, hayo yote ungemwambia kaka. Mimi hata ukiniambia siwezi kukusaidia chochote. Jana usiku nimesikia mnazozana na kaka kuwa umemsingizia mimba ambayo sio yake. Lazima uondoke. Au hutaki kuondoka? Kama hutaki sema nimpigie shemeji.
Nisaidie shemeji yangu, nakuomba. Nakuomba.
Alafu usichokijua Tunu, kaka ameshakuwa mwenyekiti kwenye kijiji hiki, ameshakuwa mheshimiwa. Alikuwa anaweza kuleta magari ya kijeshi, magari ya wagambo, akakutoa mkuku mkuku. Ila kwa huruma yangu mimi, japo anasema huruma sio malezi, mimi ndo nimejaribu kumbembeleza, nikamtuliza, nikamwambia kaka tulia, mimi nitamfukuza mwenyewe shemeji yangu, nitaongea naye. Ila kwa vile wewe umeshindwa kunielewa, acha nimpigie simu.
Okay, fine.
Umenichukuliaje wewe? Mara kwanza nimekusikia kwa masikio yangu ya kwamba unaongea na mwanamke wangu, si ndio? Alafu mimi nikachukulia chicken mayai tu kwa sababu wewe ni mwanangu alafu wa faida. Eh? Na isitoshe jana umenizalilisha mbele ya watu yani. Eh? Kwamba mwanamke wangu umempiga pedeli. Hivi unajua mimi najisikia vipi maumivu hapa? Eh? Unajua najisikia vipi maumivu?
Ndugu yangu, mimi nilijielezea tu, nilisemea tu ukweli. Na yule mwanamke mbona mimi niliishi naye kabla ya kwako? Nilikuomba msamaha ndugu yangu. Eh? Bado hujanisamehe tu baba. Baba, eh?
Kwa hiyo umelamba utamu wa Bakhresa, si ndio? Umeulamba utamu wa Bakhresa? Eh? Unajua kabisa kipenda choro. Ula nyama mbichi unataka nile mchicha, si ndio? Unataka nile mchicha?
Hapana, hapana. Hapana ndugu yangu. Utakuja kuniua. Utakuja kuniua.
Utakuja kukua.
Sinduli imenikosa baba, utakuniua wewe. Eh?
Nakwambieje? Nitang'oa ndevu kwa ulimi hizo. Si kama umenielewa? Alafu nakuheshimu sana unajua. Wewe ni mwanangu sana wa faida. Sitaki nikuharibie siku yako. Acha siku yako ichukue Mungu tu. Si kama umenielewa?
Sawa sawa.
Baba.
MC kaanza hivi, bado Chagama, bado sijakutana na wananchi wengine, mwenyekiti mstaafu. Okay, fine.
Chumvinyingi, chumvi nyingi. Toka jana nimemsifu mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa Hakimu. Eti mheshimiwa Hakimu. Mheshimiwa kakangu mwenyekiti. Nilikuwa najaribu kuongea na shemeji hapa ila naona nielewi. Sasa nimekupigia tujue moja, unaleta magari ya jeshi, magari ya mgambo au nichukue sheria yangu mkononi kumfukuza? Mimi nakusikiliza wewe. Wagambo eh? Sawa mheshimiwa. Sawa. Sasa wewe tunajifunza tujua sana. Kaa hapo hapo.
Yaani ninavyokuambia nimeongeza mahaba, yaani full mahaba. Yaani wewe acha tu. Akitaka kula namlisha. Yaani hajui lolote linaloendelea.
Vizuri sana. Na hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani inabidi umpe chochote anachokitaka. Yaani we mpe mahaba moto moto. Yaani chochote akikuomba we mpe. Jiachie ili tuweze kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi. Na kingine, asijue kama we ni askari. Na atapokuuliza kwa nini unampeleleza mwalimu mkuu, mwambie shida yako wewe ndio ukae kwenye ile nafasi kama yeye alivyomfanyia mwenyekiti.
Haina shida. Unajua hata mwanzo nijaribu kujiuliza. Yaani ulivyonishauri tu ndiye na chumvi nikajiuliza, asa huyu chumvi atasaidia saidia vipi kwenye mpango wetu? Sasa hapo ndo naanza kukuelewa. Kweli wewe ni genius.
Unajua mimi nilivyomuona chumvi nilikuwa namuona kama akiliana. Ila yule tumtumie, ana kitu yule, atatusaidia. Wewe si ulikuwa unaenda hivi? Basi sawa, haina shida. Tunaweza tukaongozana.
Liache lizame jua, giza likiingia, hataikumbuka nuru yangu. Muache aende, ameamua, mapenzi yakiugua, hataikumbuka tiba yangu.
Bana, sema shida yako bana, mimi naunga miwani.
Mimi shida yangu iliyonileta hapa, hata kama hujaniambia niseme nitasema. Nimefuata muhuri. Pale ofisini nimeangalia muhuri hakuna. Masresha alikuwepo kama manne. Wajumbe wamesema kwamba kulikuwa na masresha ya kufikia majani yale. Sawa eh? Yalikuwepo manne, yote hayaonekani. Lakini ukiachana na hivyo pia picha ya Mama Samia Suluhu ilikuwa iko pale juu, haionekani. Kwa hiyo nimefuata vitu hivyo hivi vitatu.
Bwana we. Shortcut tu. Sina muhuri, sina slasher, sina hiyo picha ya mheshimiwa. Sawa, na saizi nataka nitoke. Wewe kwanza una mamlaka kuja kuchukua vitu hapa kwangu. Aliyekuapisha wewe ni nani?
We kitu ambacho hukijui unajitoa ufahamu, au sio? Au fahamu kwamba wewe umetolewa mwenyekiti na mimi ndo mwenyekiti. Yaani ndio mimi nimeapishwa leo. Na nimeambiwa kabisa bwana, ndani humo kulikuwa na picha, kulikuwa na slasher zile za kufikia majani zilikuwa nne, lakini ukiachana hivyo pia mle ndani kulikuwa na mihuri. Muhuri siuoni, hayo mafyekeo siyaoni, lakini pia hata picha ya Mama Samia ilikuwa iko pale juu kwenye kiti ambacho ulikuwa unakaa wewe, kwa hapo kwa juu yake kuna picha ya Mama Samia. Pia nao siioni.
Sasa ukiniambia kibali nimekipata wapi? Tusizunguke babangu, maana nina kazi nyingi za kufanya. Ngoja tupige wilayani sisi. Sisi ni watu wa serikali bwana. Sawa? Tuna kazi nyingi za kufanya. Na mheshimiwa. Ni mimi bwana Vincent Isalia Chumvinyingi, almaarufu kama mwenyekiti wa kijiji Chumvinyingi, ambaye nimeteuliwa na wanakijiji wenyewe kwa kutumia mabavu, nguvu na sauti zao.
Niliwasikia wakiwa wanaongea. Alikuwepo jamaa mmoja hivi ana rasta afu ana tattoo pamoja na Madam Maina. Maongezi hayo yanaonyesha kabisa wanataka kumpeleleza mwalimu mkuu kupitia Chumvinyingi. Na Chumvinyingi hapaswi kujua kitu chochote kile. Na wale sio watu wazuri, ni wapelelezi.
Huyo mwenye matatu yupoje upoje yani?
Ana rasta pia ana tattoo kwenye paji la uso.
Okay. Huyu jamaa ndiye alinigea dili la maroba matatu ya bange.
Kama ni yeye, inapaswa uache kufanya biashara naye. Maana yule jamaa ni askari mpelelezi. Na hii taarifa inabidi nimpelekee Lubanza. Sasa kama wewe uniamini mimi, wewe endelea kufanya naye kazi. Litakalo kukuta sisi usituhusishe kabisa yani.
Una uhakika?
Nina uhakika na nimemuona kwa macho yangu mawili.
Yep.
Yale matatizo yalitokea jana, mwenyekiti mwingine akavuliwa, alafu kuna watu mwatuma waje kuniapisha, yani kunipa wenyekiti. Wameshafika ofisini. Sasa kuna mafyekeo manne hayaonekani. Ehe, ukiachana mafyekeo, miuli pia haionekani na picha ya Mama Samia Suluhu inakaga juu pale. Pia haipo. Kuswala swala zima la bendera sijajua, labda tumuulize mwenyewe sasa hapo. Bwana ongea na mheshimiwa. Ongea
Mheshimiwa. Tupo salama tunyao hapa. Aya, amekuja hapa kiustaarabu tu, nimemwambia naenda kukuchukulia ndani.
Uongo, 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 uongo. Nini? Uongo.
Kwa moyo safi tunakwenda kumtolea. Haya mheshimiwa, uwe na kazi njema. Haya haya.
Na mheshimiwa. Kashaeleweka kanyoka, haina noma bwana, kanichukulie huko. Kanichukulie. Sawa mheshimiwa.
Kwa akili zangu timamu nasema hivi, naenda mjini. Nimechoka dharau, nimechoka kibei.
Nenda.
Naongea na wewe? Wako screenshot ni?
Hi? Mimi wana screenshot? Wewe wana kusnap man.
Mimi snap?
Ndio maana sura yako imekuwa soft. Na sio sura tu, kuna sehemu nyingine zikana ziko soft kwa sababu unasnapiwa.
Siendi. Na unaweza ukaenda mjini kule wakakupokea, unasema oh, mimi mwenyekiti. Muuni anakuambia lala hapa. Usiku nasikia muuni.
Na mimi kule nina rafiki yangu anaitwa Mambwende, kuna rafiki yangu mwingine kwa anaitwa Mandoza, au wote hao wakikuona kwa uzuri uliokuwa na wewe. Mwanya unao mwenyekiti. Kwisha habari yako.
Siendi.
Baki baba. Wozori, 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 wozori. Picha ya mheshimiwa rais. Leta. Usisahau muhuri. Usisahau mafyekeo. Four fyekeo man. Mwenyekiti wa kijiji sasa kazi ninayo. Yaani demo sija kaomba barua ya utambulisho, sijui kibali cha mziki, kigodoro. Naishi naye. Akitoka kibali bila kutoa ongo.
Bazuka, afadhali nimekuona. Pale nilipokuwa naishi kwa Chumvinyingi, nimefukuzwa. Na hivi unavyoniona sina hata pa kwenda Bazuka. Nisaidie.
Huu ni vipi? Kwa unanichukulia mimi ni shirika la misaada eh? Ni mimi huyo eh? Wewe sikiliza nikwambie vizuri. Hiyo mimba mpelekea aliyekupa. Wewe umemsingizia Chumvinyingi. Kwa ndo mwenye hiyo mimba. Alafu kumbe ushatembea na mwenyekiti mstaafu ndo kitu ambao umefeli. Alafu natuchukulia sisi wote ni masorolombo. Si ndio yako kwamba ni akili hazichaji.
Hapana Bazuka. Hii mimba ni ya Chumvinyingi. Nimeipata pale aliponibaka.
Mwenyekiti amesema tu yule sio la ukweli, nisaidie.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini pale pale kwenye kikao usingelimwaga? Yaani usingesema, ungelimwaga tu pale pale mchele ungeubutua wote kwa bwana, hii mimba ni ya nane na ya Chumvi Mingi. Au sio bana? Si wengine mpaka pale tumesikiliza, tumeelewa kwamba mazingira yote yule jamaa alichokisema mwenyekiti mstaafu kwamba yeye na wewe mlesha na mne. Wewe unakuja kunifuata mimi unataka msaada, msaada unapata kutoka kwa nani? Mie huyu Chuga mie. Niko pale nimekaa. Natoa mdivi. Changali angali mamnyude. Kiru.
Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini nililetwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa gizani, chochote sioni, nifanye nini? Mie najaribu kutumia hisia zangu, kipofu shapokonywa magongo. Oh, gizani, gizani.
Nikitaka kula narishwa, nikitaka kuoga naogeshwa mie, nikitaka kula narishwa. Toto ya mahabati hayo kama uko Tanga kia Mungu. Okay.
Nyimbo yako nzuri mpenzi wangu.
Najua Sasa pofu macho yananiuma.
Sana.
Baby.
Ngoja nichukue maji hapa.
Nitakuwa baby, nitakuwa kagere mie. Asante baby. Kiukweli Maina, mimi nakupenda. Tani nimeongeza upendo. Kwa hivyo unavyonifanyia, haki ya Mungu hakuna mwanamume asiyetaka hivi.
Sasa mpenzi wangu, kuna kazi mimi nilikuwa nataka unisaidie.
Kazi? Kazi ya kufundisha mimi naijua wapi jamani? Kazi yangu mimi kulima ufuta. Labda unisaidie, labda uniambie bana nikusaidie kupeleka mbolea za minyalanyala ya shule.
Hamna, sio kazi hiyo. Kazi ni ya kawaida tu. Unajua pale shule kuna matukio mengi yanatokea ya ubakaji ya watoto pamoja na kupotea. Kwa hiyo nilikuwa nataka umchunguze mwalimu mkuu. Mimi nahisi kama anahusika.
Hiyo naijua. Wewe unamtaka mwalimu mkuu. Unataka nikuchunguze chunguze vipi? Tena ukome kwenye mambo ya kijinga jinga, ushanielewa? Na kama unitaki uniambie niondoke nyumbani kwetu. Mimi mwenyekiti mheshimiwa nianze kumchunguza mtu na inahusu vipi? Yaani nimchunguze kuhusiana na nini yani? Haya watoto wao wewe una ushahidi nao gani? Labda pengine yeye ndo kafanya matukio hayo. Hebu acha mambo yayo bwana, tufuate mambo yetu ya kimahabati.
Tatizo unapenda kupani kabla hujajua mada inaendaje au inaishaje. Mimi nataka kumchunguze mwalimu mkuu. Unajua mimi natamani sana kwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo natumaini nikiwa mwalimu mkuu nusu ya mshahara wangu nikupe wewe mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi nataka tumpindue yule kama ulivyompindua mwenyekiti.
Ah. Sasa hapo ndo nimekuelewa. Kumbe na wewe una uchu wa madaraka kama mimi. Unataka uwe una heshima nawe kama mimi nilivyoiforce heshima yangu. Wewe una tamaa na mimi nina tamaa. Mimi ule mchongo si nilikuwa nimeupanga wala mwenyekiti kumwangusha. Nimeupanga nikamchezea kama mtego kwa sababu nilishai kuambiwaga kwamba bwana kula zako alipinduaga yule bwana, na mimi nikasema nalipiza wale pale. Basi sawa, mimi nitafanya kazi yako.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Kweli?
Ngoja hapa niweze kukuogesha, nikakupake mafuta.
Ndiyo, kwa mgongo wa chupa.
Kiukweli rafiki yangu umependeza sana. Ila kinachonishangaza ulikuwa ukija shuleni huku umesuka. Binafsi kwenye nafsi yangu ilikuwa haijanipendeza kwa sababu ulikuwa ukija shuleni uko tofauti na wanafunzi wengine.
Kikubwa nachokusihi tupambane sana na tuwe wanafunzi bora katika hichi kijiji.
Usihofu rafiki yangu Musa, kuhusu kupambana, tutapambana sana na hilo ondoa shaka.
Rafiki yangu, unasema umeacha bangi, lakini babako bado anauza bangi. Kwa nini hujaweza kumshauri babako akaacha kuuza bangi?
Usiokijua rafiki yangu Musa, nimejaribu kuongea naye sana baba, ila hataki kunielewa. Mimi cha msingi tu bora nipambane kwenye elimu na yeye apambane kwenye bangi zake, kila mtu ashinde mechi zake.
Sawa rafiki yangu. Simkake Chagama yule?
Ndio yeye. Zena.
Mkake Chagama.
Zena.
Mkake Chagama. Zena.
Wewe sikia. Kamuche Chagama, kamuche Chagama. Chap, kamuche Chagama. Kamuche. Zena. Wewe Zena. Wewe Zena. Mwami kwa haya. Zena.
Niogeshe basi kipenzi. Jamani sugu sugu. Haya, nasuguliwa. Uroto. Mahabat. Jamani. Ui. Haya, Maina. Tulia kidogo. Tulia kidogo mpenzi wangu. Jamani. Unaniliza mimi Maina. Maina unanipenda sana mimi. Nimekuwa kama zezeta Maina. Nimekuwa kajinga kwa ajili yako, mimi nimekuwa mjinga eh. Aje, aje. Mtoto akitengea kupatikana mie. We Mgindo au mtu wa Tanga?
Utajua hujui wewe.
Kabila gani jipya hilo? Mahaba jamani. Endelea kuniogesha mke wangu. Endelea. Nalia kwa furaha mimi, sio kama nalia naumia. Nalia kwa furaha. Ndio maana siku hizi kwenye mapenzi unasikia vilio vingi. Jamani. Oh, asante. Asante baby.
Na enjoy mapenzi na mtoto fulani kijijini kwetu, nalindwa katezi nishasahau mjini, niwaambie nishavunja laini oya maex amunipatingo hata mfanye nini yeah. Hakunaga majungu kwetu wala masufuria, yani penzi linapikiwa chumbani kijijini kwetu. Ni Mungu tuko kwetu ndo anayeabudiwa, tumtaki shetani. Kijijini tunaheshimu mila na desturi, mwanamke apigwi,